Hatimaye ndani ya nyumba tena, ikiwa ni sehemu ya pili katika kitu kizito na wanakita Epifalium Dream, ikiwa ni sehemu ya pili sasa. DJ Maf mitamboni kama kawaida, Arusha, Dar es Salaam, Singida, Moshi, ni pande zote tunapatikana, lakini pia kwa urahisi wa haraka zaidi unaweza kupiga 0769 010179 na 0769 010172 au unaweza kupiga 0 655 45 1079. Usisahau pia tuna watu ambao wanatunga mkono, wanakusaidia kufikishia huduma popote pale ulipo. Kuna jamaa wanamuita Bwana Penguin kutoka Iringa mashine tatu. Pia kuna Baba Akram wa Njoro Pepsi, Luke the Great kule Mwanza Mahina, kina Baba Akram wa pale Njoro Pepsi, bila kumsahau Bwana Abu wa Sanya Juu. Kuna jamaa mmoja anamuita G wa Full Respect Family kule Babati maeneo ya Majengo, muite Godi. Kuna Emede kutoka Himo, pia kuna Awilo kutoka Himo, kuna Kondesi wa Himo kule maeneo karibu na King Bar. Alafu tuna jamaa mmoja anamuita Msoba kutoka Tandale, Amosi kutoka Tungi Magengeni Dar es Salaam, Zabadi kutoka ndani ya Tarakia Rombo. Watu wa Tarakia mambo ni super. Sasa usisahau pia kuna jamaa mmoja kule wanamuita Muta kutoka CCM Katoro kule Geita Mwanza. Pia kuna GSN library yake inapatikana Monduli karibu na Kado Grocery. Simsahau Bwana Sauli wa Kiomboi, mzee mzima huyo, anapatikana stendi ya Kiomboi na wengine wengi sana. Kumbuka siku maalum za kuachia vigongo vyetu vipya ni siku ya Jumanne, ingawa siku zingine tunapatikana kwa sana tu, usiache kututembelea. Lakini kwa wale wanaofanya biashara kupata kitu kipya kabla wengine, basi wahi Jumanne, au pia unaweza ukatoa taarifa ukaungana na sisi tukakuonyesha jinsi tunaweza tukakutumia popote ulipo, ikiwa ni Mwanza, wapi, popote pale tutakufikishia salama salimini mapema kabla ya wasaa. Sehemu ya pili.
把程慈航请回。
Hii ni aibu kubwa kwa jeshi la polisi. Alikuwa anazidi kusisitiza mheshimiwa wanamuita Liu Fongsang.
程慈航不是警厅的人，最好还是不要参。
Robert anasema kwa hilo unahitaji msamaha.
美国的高
Anasema msamaha peke yake hautoshi.
走，而且还破获过几宗大案要案。
Msamaha peke yake hautoshi.
认为为了你，我
Mara kitu hichi tulipokipata, tulipata katika mazingira ya wananchi kutambua. Walihitaji kujua ni nini hasa. Wachunguzi walivyochunguza wakasema ni kifaa cha teknolojia.
大的帮助。
Sasa tusingependa ili jambo liendelee kuwa gumzo.
总长，更何况
Raymond anasema lakini nafikiri huu uzembe mdogo tutaudhibiti mheshimiwa.
这不合适。程慈航
Kambana wakati naongea usipende kuongea.
是党国的忠烈。
Uzembe mdogo mtaudhibiti.
总长，请您相信属下的能力，我一定
Na mheshimiwa, nahitaji unipe nafasi mimi na timu yangu, na hakika tafanya vyema.
霍总长
Robert akasema usijali mheshimiwa, hili jambo liko mikononi mwangu. Askari wote hapo huko chini yangu isipokuwa wewe tu.
不在话下，所以
Nipatie siku 15 za mwanzo za uchunguzi wa kina.
我出面呢，尽管
Majibu haya yatapatikana mapema sana.
是。
Na Raymond atasimamia, Raymond Chan atasimamia utaratibu mzima.
就。
Haya.
你说，
Basi kile kikao kidogo kilikwisha.
真是
Sasa binti wanamuita Bibi Nashiong.
不是说人不在南京吗？
Sema itakuwaje? Ni jana tu juzi tu tumefanya kazi ngumu kupata hichi kifaa. Leo tena imetokea. Mtende tukamoja ile kijana. Huenda anajua zaidi kuhusiana na hili.
哎，老师，
Sasa Raymond ni mtu mwenye kisebengo sana na anajipendekezaga sana kwa Ling Feng.
还有什么不放心的？
Sasa mheshimiwa, kamba sikiliza mzembe mkubwa wewe.
这不放心，笨的啊！你知不知道我为什么提那个程慈航？
Wakati napoongea unatakiwa makini. Unajua sometime unaleta utani mpaka wakati wa kazi.
万一
Mimi ni afande wako, ni mkuu wako. Unapaswa kuniheshimu.
还请
Mbona ndio, lakini vipi binti yako anaendelea vizuri?
人都知
Anasema ndio.
豁然的人，我才是想利用这个机会把你架在炉子上烤。你倒好，还不觉得疼。
Nataka kujua ripoti za Ling Sang, binti yake na mzee. Anakwendaga mara zote nyumbani kwa mzee kwa sababu ana ukaribu na yule binti. Kabasi mheshimiwa, hamna shida. Amemzoea, kwa hiyo anamuona kama babake, anamchezea chezea tu hata akiwa katika harakati za kikazi na anaweza kuingilia point ya afande. Kosa kubwa hili.
做事情之前
Kamba wakati mwingine nitakuadhibu papo hapo.
想好了退路再去做。
Alafu mimi napenda kukupa nafasi ya mbele ila
哎，老刘，
sasa
车夫杀人案是不是在你手上？
Binti anamuuliza Mr. Long Lang, vipi ili tukio lilitokea katika namna gani? Ambaye haya mambo ya wakubwa bwana.
我觉得这个案子呢是有蹊跷，
Kitu kinawezaje kuibiwa ndani ya store?
交给我。
Hapa sikiza nikwambie. Sisi haya mambo ya wakubwa tusiingilie. Sisi tukiagizwa kufanya kazi tufanye kazi. Basi. Sasa huyu jamaa ilibidi uendelee kumhoji, lakini wakati tunamhoji kuna taarifa zilijitokeza pale pale.
说的那还有证词。
怎么，想请我破案？
Akawa nishajieleza vya kutosha kama sawa.
警察说的这么不堪，我倒想看看你有什么高招。
Kuna jambo limejitokeza. Kuna mauaji ilifanyika mahali. Polisi wamechanganyikiwa mpaka sasa hawajajua yale mauaji ilitendekaje, na kumkamata mhalifu imekuwa ni kazi moja ngumu sana. Akasema nipeni picha na vitu mlivyovikuta hapo. Akaletewa saa moja ya goldi na picha za tukio.
的照片，
Akaambia picha peke yake haitoshi, mnipeleke eneo la tukio. Akaambia sisi hatukuamini.
什么把头吗？
Tukikupeleka alafu katoroka, nasema hata kutoroka naweza kutoroka tu hata hapa. Sina cheki pingu. Pingu ameshafungua. He! Anasema lakini kwa sababu naheshimu sheria, basi inanibidi nijifunge pingu. Kwa hiyo mjue tu kwamba nikitaka kutoroka nitoroka, na nikitaka kuwa huru na kuwa huru, ila mimi nataka kuwasaidia ili mjue mimi ni professional. Sasa wakamchukua wakamleta kwenye jumba la tukio. Hili ni duka lauza vitu mbalimbali, lakini kuna mtu aliuawa hapa. Walikufa watu wawili hapa. Sasa anasema anaweza kuwasaidia polisi. Si mganga, ila anasema ni professional katika mambo kama haya. Kumbuka ni askari lakini hajajitambulisha. Ana professional askari. Tutajua vizuri kwamba alikuwaje mpaka sasa. So mtu anasema hapa
警官，你们可来了！
kakamatwa jirani mmoja ameletwa. Huyu nani?
死者的亲哥。
Jirani. Jirani?
啊，是。
Huyu ni jirani. Kamcheki jirani na vumbi vumbi, kachakachaka. Kamtazama vizuri sana.
我现在知道凶手，
Anasema tukio tunafanya kazi kwa hisia, unaweza kumuhisi kila mtu. Kwa mtazamo, kwa sura, kwa jinsi alivyoweza kumuhisi kila mtu. Naweza nikakutazama kama jinsi wewe ulivyo hapo.
凶手吧？
我当然不是凶手，
Nikakuhisi kwamba huenda kuwa wewe au kwa sababu una wasiwasi sana, pengine ni binti anashangaa, nataka kunipweti tami afande.
也不，
Wewe acha utani. Basi sina utani. Hata wewe naweza nikakuhisi.
但他
Lakini pia naweza nikamtazama na mwingine. Mimi jirani.
能是我？
我是你断。
Sasa ulishasema ni jirani. Alikuambia useme mara pili jirani. Basi na hata naweza nikakuhisi. Mimi wewe umemuua mtu. Mimi nimeua mtu saa ngapi? Jirani yangu amefariki hapa kamba. Tulia.
我现在就来还原一下
Anasema nitatoa maelezo kwa kifupi yenye kueleweka. Chanzo cha mambo yote ni hii saa ya goldi.
名表，它的历史
Kuna mtu alikuja ambaye ni mwizi.
在表的背面刻
Lengo lake lilikuwa ni kuiba, na hichi ndio kilisababisha.
上字
Kuiba tu kwa kuiba, lakini alipata matamanio.
富有。一般像这样的东西，应该被
Siku hiyo mwenye duka alikuwa amekuja dukani kwake
没有得到好好的保护。
kama ilivyo desturi yake, kufungua duka lake na kufunga.
表格上
Na hii ni saa ambayo inamsaidia kujua majira, lakini pia anaambatanishaga na funguo zake.
被擦，显然这
Kwa siku bwana alipokuja katika duka lake kwa ajili ya kufungua duka, huyu bwana alimuona.
车夫是抢劫杀人的话，
Lakini sio peke yake aliona, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ni msukuma mkokoteni pia naye aliweza kuona.
经营只能说这块表的主人
Kwa walioweza kufanikiwa kuona walikuwa ni zaidi ya watu wawili. Kwa sasa kati ya watu wawili hatuwezi kujua ni nani aliweza kufanya mauaji, lakini katika kudadisi tutafahamu.
请柬已经写。
Pointi ya kwanza, katika duka hili kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuibiwa.
那能说明什么呢？
Mbona unazunguka sana? Hem, twende pointi. Ambalo anakuja kwenye pointi, subiri nitasema jinsi ilivyokuwa.
右手延伸方向看，发现了什
Angalieni chini vizuri. Wakaona kuna kamnyororo fulani.
么？头
Anasema hii ni pisi mnyororo ambayo ilikuwa ikiambatana kwenye hii saa, ambaye yote kwa pamoja ilikuwa ikiwa pamoja na funguo.
在什么？第四，
Kwa Huyu alifanya mauaji aliingia hapa ndani.
一连串跟死者哥哥穿的
Hatua zake zimechorwa hapo tayari. Alipoingia hapa ndani.
我要死在这。
Wewe hapa, mimi hapa, mimi. Wewe.
我记得我出院子的时候，正好看见，
Mimi ndo nilitoa taarifa kituo cha polisi, tena mimi nitawezaje kuwa muuaji?
还报的警，指证
Jirani yangu amepoteza maisha nikaja kutoa taarifa kituo cha polisi. Akaambia nitakueleza. Siku hiyo ulipoiba
发现了死者，那么鞋印应该只有一个来回。
ulirudi kwenye ulipofanya kitu, uliiba ukaondoka, lakini ulichokiiba ulikidondosha, ukarudi mara ya pili. Sasa wakati unaondoka ulidondosha. Kwa ukarudi kwa ajili ya kutaka kutafuta, ukujua uliko kudondoshea hicho kifaa, wakati huo umeshafanya mauaji. Kwa nje ukaona mtu amekuja kupaki mkokoteni. Kawaida bwana amekuwa anakuja kumchukua tajiri na kumpeleka nyumbani. Kwa sasa kumbe ulidondoshea nje, yule dereva wa mkokoteni akaokota. Lakini akatokea jirani mwingine akaambia umeokota nini wewe? Lete. Sasa wakati unabishana ndo kagundua, ha, kumbe ninachokitafuta kimeshaokotwa huko nje. Wewe hapo ulikuwa umekaa mahali huko ndani, kwa huko ndani una marehemu, alafu ulichokuwa unataka kuondoka nacho kaokota mtu mwingine.
出来，
Ulichukua hatua gani? Mimi.
脚印，你怎么知道？
Anakataa tu, ana pointi za msingi ambayo utakubali tu, subiri muda si mrefu.
配发的皮鞋，
Kwa hiyo sasa yule mdereva mkokoteni ilibidi aondoke.
酒铺，
Kwa yule jirani wa pili ndo aliweza kubaki na hicho kifaa.
在阿红客栈的
Kwa hiyo ndo uliweza kumuona huyo jirani wa pili.
无定所，经常
Kwa ulio watu wawili kwa kitu kimoja.
死者
Na baadaye wewe ukaja kutoa taarifa kwamba umefiwa na majirani zako wawili.
谁是最后的受益者？毋庸置疑，
Sasa mimi nataka ukubali tu pekee kabla sijatoa vithibitisho vingine zaidi, maana kadiri vithibitisho vitakavyozidi kudhibitika utatuingiza kwenye wakati mgumu.
就要澄清了。
Kwa ulianza kugombana na yule jirani wa pili ukitaka kumnyang'anya saa. Ulipoona na kushindwa ulichomoa kisu ukamkita. Lakini wakati unamkita kisu kikapenya, kikawa kimerarua
你把那块怀表
koti yako. Kwa hiyo ulipochukua ile saa baada ya kumshinda ukaweka mfukoni, ikadondoka kwa sababu mfuko wako ulikuwa umetoboka. Na ushahidi unaonyesha kabisa kwamba hii si unaona imetoboka kweli.
只有1公分，而新的破口有4公分，说明当时
Sasa maelezo yanajitosheleza, polisi wanasikiliza. Da, jamani professional. Kwa hiyo kipisi kilibaki hapa ndani na hiyo moja hiyo saa ilibaki mfukoni kwako.
在拉扯的过程后，
Sasa wakati unakimbia baada ya kuwa ndo ikadondoka. Uliporudi mara ya pili ndo kafumwa na jirani wa pili.
我就从裂口
Kwa ukaua watu wawili kwa wakati mmoja.
跑回来找表。
Kwa usisumbue sana polisi.
他现在死了，
Huo ni udhibitisho tosha tu kwamba wewe ndio uliua
一定是
na wewe ndio unastahili kupata adhabu.
没有任何人可以
Na kama utahitaji ushahidi mwingine zaidi, labda ufikishwe mahakamani, utathibitishwa zaidi.
死者
Jamaa akaanza kulia, ni kweli jamani. Yaani tafikiri ashapewa hukumu mahakamani, kumbe hamna. Basi alipelekwa kituoni, yeye mwenyewe alikubali. Hakuna njia nyingine, hata kipigwa hajapigwa. Walimpenda jamani, professional. Binti akamuuliza, wewe ni nani?
成父母
Nishasema naitwa Choyang. Nimetoka kusini mwa China. Ulisema umekuja kumtafuta nani mjini? Anasema na ndugu zangu huku.
我问你啊，
Lakini mwanzo ulisema kwamba ni professional wa kazi ya polisi.
为什么要？
Kwa nini hauna kituo? Anasema ni mwanafunzi, yani askari mgeni bado, yani alipomaliza tu mafunzo hakupata kazi direct.
近3年的吧？
3年前我到美国警察，
Tutaamini vipi? Anasema sitaki kutaka nyie muamini sana. Ila mimi naomba nipatie nafasi ya kutoka, maana sihitaji kuendelea kubaki sero.
我就是一个
Kwa kuwa bado yuko hapa pa mjini, tutazidi kujuana zaidi.
证明你
Walimpenda akasema, bwana umetusaidia sana. Tutapata sifa njema kwa hichi.
长莫彩石，
Kabasi saidi sana, mkihitaji msaada wangu nipo wakati wote.
遗留在那儿，里面有我所有的证件。
嗯。
Unasemaje? Sasa tunakuja kwa bwana Raymond. Lizela kufoka foka tu. Njoo. Njoo njoo.
严市长，
Ndio mheshimiwa.
博物院里的人都带回来。
Anaba sasa siku zote nakuamini sana. Unajua hilo? Naambia ndio Long Lang.
金，
Ndio mkuu, nakuamini. Kazi nilokupa anasema nimeifanya.
对，
Lakini
肖主任是有大学问，
kuna kijana tumempata leo.
我股权威，狠的，
Yuko smart sana.
打电话、发电报，
Kijana wa nini? Nimekuambia na shida na kijana.
东莞是他负责的，出了事他有责任。
知道了。
Anasema sawa. Alafu wewe njoo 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 njoo.
欧阳倩和
Jioni leo una appointment yote?
去处理一件事
Anasema sina appointment yote.
经什么的。欧阳警官对这个
Kama utakuwa unanihitaji, mimi nitakuwepo tu, nitatengeneza nafasi.
给他
把他们叫回来。
Toka basi.
这
Anamdharau mzee, anampeleka peleka spidi. Hey, shida yangu kubwa ilikuwa ni kuhusu Linsang.
朕
Ubinti bwana amekuwa akinisumbua sana.
认识几个，
Sasa nataka unisaidie kwenda kumuita nyumbani kwa bosi kule.
你去调查找线索。
Kwa mzee Li Fong Sang. Sawa? Kwa hiyo ndo maana nataka jioni uwe na nafasi nzuri niitie, kama mna shida. Basi huyu mtaalamu aliporudi kituo cha polisi ilibidi awaeleze hawa polisi nini kilichomleta. Kwanza kabisa alitoa picha ya binti mmoja ambaye alipoteza maisha kule kijijini kwao. Na huyu binti alikuwa na mission maalum. Hakusema mission gani, lakini tu alisema kwamba huyu binti alikuwa rafiki yangu.
要不是
Aliuawa na watu waliosadikika kwamba ni askari.
你们，说明我怜香惜玉。
Na kipindi hicho hicho na mimi ndo nilikuwa nimetoka katika mafunzo ya kijeshi. Kwa kabla sijapangiwa kituo cha kwenda kufanya kazi, nikajikuta tayari nimesikia kiu ya kufanya kazi. Alipoteza maisha huyo kwa muda. Anasema cha pili, hichi hapa ni kitambulisho chake. Ana diploma ya upolisi mzee. Kwa ni mtu ambaye yuko smart, kitambulisho kicheki yuko smart, ni askari kweli.
对不起啊，陈。
Safi sana.
不过我倒是很
Sasa ukiwa ni askari alafu hujapangiwa kituo, alafu umekuja tu Hong Kong, unategemea nini?
案子情报
Anasema nimekuambia nimekuja kwa ndugu yangu mmoja huku. Kwa hiyo wakati nikiwa huko, kama kuna taarifa za kuja ni wapi nifanye kazi, basi hapana shida, nitakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
可以走了吧？
可以是可以，不过要让你走，
Okay. Ni nini ambacho unahitaji kwetu sisi kama polisi tukusaidie kwa mara nyingine kwa msaada uliotupa?
你们自己的事，
Anasema sina chochote ninachokitaka, nachotaka mniachie tu huru niondoke. Basi aliruhusiwa. Akatoka kituo cha polisi akachukua usafiri wa mkokoteni kama ilivyo desturi, akaja katika nyumba moja hapo alilipa pesa. Sasa hapa ni kwa mkubwa mheshimiwa wanamuita Bwana Robert.
麻烦你通报一下。
Robert Young. Ni afisa mkubwa wa jeshi la polisi. Kwa kabla kuingia ilibidi amtume askari akatoe taarifa kwamba amefika. Sasa huyu Robert Sang tutamjua tu ni nani kwake. Na ule mzee ambaye hii operation ya kufuatilia Combat 23 ndo anaisimamia. Sasa binti kumbe alikuwa anamchunguza anamfuatilia tu nyuma nyuma, akamwona ameingia huko.
你怎么知道？
Akaambia huku ni wapi? Mbona unaingia sehemu ambayo hairuhusiwi watu wa kawaida kuingia? Anasema anaishi kwenye nyumba hii. Ni mjomba wangu.
不愧是美国毕业的，还挺厉害的嘛。
Mjomba wako? Sasa mbona hukusema mapema?
的基本素养，这两天
Anasema ni mjomba wangu anaishi hapa.
这么长时间了，我能知道你的。
哎，
Akaambia utakuwa ni muongo. Hivi unajua mtu anaishi hapa ni nani?
啊，
Na angelikuwa ni mjomba wako nafikiri muda wote toka tumekukamata tukakufanyia yale yote ungeshasema. Lakini kukaa kwako kimya maana yake ni kwamba hujui mtu anayekaa hapa ni nani. Akaambia anayekaa hapa bwana ni mjomba wangu.
这招特别老套，能换点新招数吗？
我说的是真的，照片你也看过了，他的名字叫小玉。
Anasema ni mjomba wangu. Anaitwa Mr. Robert.
你的好奇心
Akaambia ni afande yote, ni mkuu wetu wa kazi.
跟照片里的那个姑娘一点关系。
Sasa kwa nini kusema mapema?
好奇心是我们做
Anasema ni mbaya kutumia nafasi ya mkubwa kwa ajili ya kujitetea.
好奇心。
Kwanza mwanadamu anatakiwa ajitetee mwenyewe. Inaposhindikana kabisa, basi tatumia nafasi ya kuomba mtu mwingine akusaidie.
婶婶，
Sasa sikutaka nitumie jina la afisa, ni kama vile kuvunja sheria. Binti aliamini pale aliposikia mke wa mheshimiwa amekuwa ananiambia vipi?
长官，
Anasema alikuwa anaongea na rafiki yangu mmoja hapa.
亏你在警校学了这么多年。
Basi nashukuru, karibu. Nilisikia kwamba umekuja muda mrefu sana.
这位是？
Binti Ranyang, karibu ndani. Anasema hapana, nilikuwa namsindikiza mgeni tu. Akachukulia kwamba naye alikuwa anamsindikiza mgeni.
进屋去吧。
Basi karibu ndani. Kama asante. Binti alimpenda huyu jamaa. Yaani muda wote umemsumbua na nini, kumbe ni ana undugu na mtu mkubwa tu, ni mkuu wao hapo anawasimamia.
欧阳警官，本来应该请你进屋坐坐，
Sawa, tutaonana wakati mwingine, shakombea kwa sababu niko hapa. Kuna mtu anakusubiri nje, kwa hiyo usichelewe sana. Sasa jamaa akashangaa amejuaje kama mimi nasubiriwa? Nani akakwambia mimi nasubiriwa nje? Anasema muda wote wakati unanifuatilia kuna mwingine alikuwa akifuatilia kwa nyuma yule pale.
而且，
Sasa sijajua ni nani kwako, lakini ni mwanamke, najua unamuweza.
所以我断定，
Ingekuwa ni mwanaume ningerudi nikusaidie, lakini ni mwanamke unamweza. Kwa hiyo Kapambane naye. Sasa kumbe ni mdogo wake bana. Dada. Basi wakachukuana pale, hata hivyo ilikuwa ni muda wa mapumziko.
对帝国的
Upande wa pili Big Boss anasema ni uzembe mkubwa, namba mkubwa.
中田君无心了。
Pankere Pangsana namba mkubwa usijali.
要这些文件的
Ana kikosi kikubwa. Namba sasa nimekuongezea kikosi.
人都在盯着这份文件呢，所以
Ninakupa siku mbili.
夺回来，
中田君，主，
Aka Big Boss. Uhakika ni huu.
嗨，
Nitaleta kifaa mapema.
能够
Kifaa kilichukuliwa na polisi, kimeibiwa tena mikononi mwa polisi.
约
Wao hawana habari.
有消息知道是
Lakini wanadili na huyo askari wa kiume wanamuita Choi, kumbe Choi Yang alikuwa hata hakuwa ni askari. Sasa nasema hakikisha mnamfuatilia mtu huyu na hicho kifaa kije hapa. Hicho chombo kije hapa, ni chombo cha kijeshi. Kina siri kubwa sana.
有两个人我最看重，一个是你，再一个就是宫本。宫本现在怎么样？
Anasema tufanye hivi, siku mbili nakupa, na baada hapo
马上开。
ukiona una ugumu sana kufanikiwa utakuja ni kubadilishia operation. Huenda tumezungukwa. Sawa. Basi binti ambaye anamuita Nashong. Nashong yeye mdogo wake anafundisha dojo fulani, yani kazi yake ni kufundisha watoto kung fu karate nini. Kuna sehemu moja imetengwa maalum kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mchana huo alipomaliza akaenda akabadilisha mavazi akaja hapa.
齐掌柜，找我吗？
倩倩、小兰来了。
Haya, wako watu wengi tu ambao wanafundisha watoto hapa. Na binti ni maarufu sana hapo, wanamfahamu sana, askari.
今天啊，就练到这吧。振亮带他们。
Sasa dada mkubwa ambaye anasimamia hapa, yeye amekuwa akiwaangaliaga mabinti wawili kwa muda mrefu. Vipi utaratibu za kazi? Nasema sio mbaya,
司令，不过现在
japo kuna jambo limejitokeza siku mbili tatu hivi.
件事有，
Tumefanikiwa sisi, lakini imefeli katika mikono ya wakubwa.
我们已经得到确切的消息，在国际法庭审判之前，
Kaba sawa, ila nachotaka ujue ni kitu kimoja kwamba toka yale yaliweza kutokea enzi zile, kifo cha baba yenu na mama yenu, jukumu zito la mimi kuangalia nilikuwa ninalo.
证据，日本国的中国人做活体实验的真相，叮嘱我一定要小心。
Kwa katika kuishi kwako siku zote, fuatilia kwa kina pia uweze kujua kiwa ndani ya kituo cha polisi nani na nani walihusika na kifo cha wazazi wako.
没有，
Mimi nitasema ni kweli,
兴许可以
ila
谁？
sijajua. Kamba ukumbuke lengo pia. Anambia nakumbuka.
亲戚。
Sasa tuache. Kumbe binti nao ana matatizo fulani ya kifamilia. Siku hiyo habari zimetoka kwenye magazeti, Charlie yuko nyumbani kwa anko wake. Anasoma soma habari, mara anko ameingia. Ah!
是想赶，
Robert, namba vipi ulikuwa wapi bwana? Anasema nimekuja muda.
本来
Mbona hujanipa taarifa kwamba umeshafika? Kumbe jamaa alishafika na kituo cha polisi akawekwa akaachiliwa, hata hajampa taarifa mkuu na ndo mkuu wa hicho kituo.
确实是惹麻烦了。
Anasema nimerudi muda.
丢失的
Ila kuna habari nimezisoma hapa zimenishtua kidogo. Akatio che inaandaliwa.
到底发生了什么？
Anasema hizi habari zinanishutumu mimi.
跟日本特
Niambia imekuwa ni kama shutuma kubwa kwamba kitu kimepotea mikononi mwa polisi.
都在警厅的人也，
Sasa polisi wanashutumiwa kwamba ndo wahalifu.
那个箱子里
Kwa hiyo inaonekana kituo cha polisi na ndani yake kunahifadhiwa pia majambazi. Na kitu kama hichi hakiwezi kuibiwa kituoni pasipo taarifa za, yani pasipo askari kuhusika.
怎么会丢失了档案？还有这个丢失的59，
Anasema hiyo siku nilipokuwa yani jana yake alipokuwa ameingia hapa mjini,
侦探呢，充满了一个好。
ana siku kadhaa toka alipoingia hapa mjini. Anasema siku hiyo alikutana na hii purukushani na kwa kiasi alisaidia askari. Alikutana binti moja ambaye alikuwa anaitwa Nashong. Anasema nilimsaidia mpaka tukawa tumefanikiwa kuwakamata baadhi ya watu.
给我聊聊美国那些。
Akaambia sasa, kumbuka kitu kimoja, usipende kujihusisha kwenye kazi za polisi mapema kabla, ni kosa kisheria. Kikosi cha Big Boss kikiongozwa na Ping Sang wanataka wapate kifaa chao kilichopotea mikononi mwao, na bosi wao amekuwa akiwapa lawama wao. Naam, basi wakiwa katika operation za kawaida, kuna walikuwa wanachunguza chunguza, mara wakamuona mtu.
出现在
Wakamwona mtu kama ule askari aliwazibua ile siku. Huyu ndio ule mpuzi wa siku ile huyu.
他身上有我们非常重要的东西。
你们两个马上盯住这个人，找到方便的地方下手，我带回。
Sasa fuatilieni haraka. Tukimkamata huyu tutafanikiwa, lakini kuweni makini. Mimi niko kwa hapa na hapa direction. Sawa? Pingsang anatuma vijana wake yule anasema anakaa kwa juu, anawapa direction. Anajua kichapo chake. Mtaalamu alikuwa anapita pita kwenye hilo jengo maeneo hayo hayo akiwa ameshika ramani maeneo ya wizi ulikofanyikia. So mbali na kota za polisi. Kwao ni karibu tu na nyumbani kwa bosi. Kwa hiyo anashangaa wizi umefanyikaje hapa? Wakati nachunguza chunguza maeneo haya mahali wizi ulipofanyika, kile kifaa kikaibiwa Combat 25 23, alikuta ganda fulani kama rangi hivi imebanduka mahali, yaani kama rangi imebanduka mahali, ramani nzima jengo nalo. Kwa akawa anaangalia hawa waizi waliingiaingiaje na walitoka tokaje pasipo polisi kutambua lolote. Mara kaona kuna hatua imepigwa hapa, ama kuna mtu alikanyaga hapa. Wale wataalamu usiku walipitia hapa, walipanda kwa juu kupitia kamba fulani, kama nakumbuka wale waizi wawili ni babu na mjukuu. Ni babu balaa tupu huyu, azeeki. Akajua hapa ndo lango au ndo njia ambayo majambazi au waizi walitumia. Vile vijamaa vile vinamfuatilia wakiwa wanajua huyu tukimbana vizuri tutajua tu hicho kifaa chetu kiko wapi. Sasa mtaalamu anazidi kusonga mbele, pimbi wawili wanamfuata. Ni hatari sana kumfuatilia nyuma mtaalamu bwana Choyang, hatari kubwa. Kuna mtu anakuja huyo, kisu akikataa hiyo, eh bwana kibo ha. Ase wanacheza na shingo tu hao. Hey! Hello. Ja. Kitu pigwa moja safi kabisa hiyo nyambafu yeye. Alo. Aha. Kitu. Je. Uf. Ah. Eh bwana. Binti amefika, piga risasi juu.
不许动！
Kumbe hakuwa mbali. We!
站住！
Kamata.
没事吧？
Akamba mshiko, ngoja nikuletee mwingine. Tulia. Cheki. Vuta. Aha.
说什么人？
Tulia, ushakukamata. Cha ajabu anashangaa mtu anaenda chini. Nini? Hawa jamani ma professional. Wana vidonge maalum, wana meza. Inakuwa viko mdomoni automatically. Kwa wana meza na fia hapo. Huyu mwingine akachukua kisu, kakiona kisu mbele yake, anataka kupiga pingu. Kosa binti. Echi. Ase. Wewe mmoja kati ya watu walikuwa wakifundisha dojo kule. Wewe umeua.
要杀你了。
Sasa alikuwa anakuua wewe tu. Sasa ondoka, usikute na askari hapo, ondoka.
走啊！
Napata shida nyingine. Jamaa anafika. Ule chale amepenya.
怎么回事？
Nini?
本来要打行刺，我一失手，
Anasema alitaka kuniua. Akaona mtu mpenya, kaishia.
死了太可惜了。这两个肯定是日本人，本来想留下找到丢失的档案。
Okay, basi hamna shida. Hata huyo naye ni amekufa hivyo hivyo.
要不你先走，这里交给我，你先走吧。
Ondoka basi, polisi wakija hapa itakuwa shida nyingine. Polisi wengine wanafika, jamaa amesha.
喂，警官，怎么回事？
Ah, amejiua huyu.
刚刚要行凶被我解决。
Nilikuwa najitahidi kujiokoa, basi kwa bahati mbaya kisu kwa kimeingia. Basi mna shida. Maiti inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa. Binti akawa anamuita Choyang, Choyang.
我看你的样子，好像是来
Nini ulichokuwa unakifanya maeneo haya?
吗？有什么发现吗？
在博物院的西
Anasema kitu kilichotokea kimemwathiri pia kwa kiasi kikubwa mjomba wangu. Kwa hiyo nataka nifanye, najaribu kufanya kitu kama ninaweza kumsaidia ufahamu wake usipate shida sana.
那里，门离一，
Kwa hiyo ameingia kwenye operation direct pasipo kukaribishwa.
如果不是对博物
Lakini kumbuka kilichomleta ujamaa. Kwa hiyo lengo lake anajifanya anasaidia, lakini yuko kwenye uchunguzi wa hasa kuhusu kile kilichosababisha kifo cha mpenzi wake binti anaitwa Jingming kule kusini.
动了警卫以后，其中一个少一根食指，还有在现场留下的脚印上遗留了一些黑褐色的泥块，而且脚印小的那个落地洞，
Alimsitu kwamba ili jambo halikufanyika kirahisi, limefanyika kwa utaalamu mkubwa,
一些攀爬
意思是
kwa sababu inaonekana nyuma ya jengo kuna watu waliingia, na operation hii ilionekana anayefanya upelelezi, wanaofanya upelelezi, alikabidhiwa upelelezi huu hayuko makini sana,
是在出铁量比较高的地方。
kwa sababu ilitakiwa mapema sana hili ambalo nimeligundua mimi hao ameshalifahamu.
有，
Binti sasa mimi nataka unisaidie.
边有一个小
我们在那儿也许能找到这两个窃贼的线索。
Akamba mimi sina mtu wa kuniingiza, kama unataka nikusaidie nitumie mgongo wako kukusaidia.
告诉我，
Binti basi mimi nataka unisaidie, yani atakuwa anamshirikisha mambo yake.
我所知，
Kwa akipata issue of operation atamshirikisha.
我一概不知。
算我没问。
Okay, ukiwa tayari utanijulisha. Mara nyingi nakuwa niko nyumbani. Haya.
鬼头鬼脑的干什么呢？
Wewe unachungulia chungulia nini?
进来。
Njoo huku. Mr. Long.
消息没有啊？
Askari wote wako hapa. Akamnongoneza. Sio jambo la kuniambia mbele za watu, mpuzi mkubwa. Nilikwambia jioni. Ile appointment jamaa kamchana wazi.
哎，家族干的，据说这一次是有着天下第一飞贼的徐老二所为。
Zamani mheshimiwa. Lakini kuna vurugu zilitokea mtaani na kuna jamaa mmoja amepoteza maisha.
他们是给
Tunamuhisi kwamba katika issue ya kupotea kwa Combat 23 anahusika. Ni miongoni mwa watu ambao ile siku tunapata Combat 23 tuliweza kukuta mtu kama wamekufa.
个叶能够找到
怎么着？
Kwa tunahisi hichi kitu hakijafanyika kwa wale watu tuliowanyang'anya, ila kuna njia nyingine imetumika wizi wa 320 Combat 23.
处长，
那你知道他们老巢在什么地方吗？
Siku zote taarifa zako haziaminiki bwana. Njoo.
消息可靠。
Usisahau basi.
还可靠。
Basi mkuu.
好，
Sasa hivi amemfokea kwa sababu ameleta issue za nje kwenye kazi. Sasa hapo anaambia usio kasahau.
你死得很惨，都别愣着了。
Wakati sahihi. Okay, nafikiri wote tumeelewana, okay? Upelelezi uendelee kufanyika wa kina kuhusu kupotea kwa Combat 23, lakini hawajaweka mikakati na mipango sahihi ya kupata. Kwa inakuwa ni ngumu sana, hasa kwa mkuu huyu ambaye ndo ili hichi kitu ni kama vile kilipotea mikononi mwake. Anaingia kitoni asubuhi, anakutana na wachalindo, wanatoka spidi, wanasema kuna information wamepata mtani. Kuna waizi fulani wanasarikika wako mtani hapo sasa, wanawaisi au waizi.
现在亲自带队去
Kwa wanakwenda kuwakamata.
高音喇叭喊，让天下人都知道他要破案了。
他这也是破案心切嘛。
你盯紧点，别让这个严大庆坏了事。
这个姓程的会有这么大的本事啊？
Anasema hili jambo inawezekanaje?
这次
Anasema na mashaka mkuu, kama ule mtu kwa maongezi niliyosikia huenda kuwa sio askari.
消息，
Kama sasa kama sio askari atakuwa basi ni mtu aliyetumwa.
国警校有人请他进入这个盗窃案了，
Ina maana basi atakuwa ni mtu aliyotumwa. Ndio maana nasema huenda kuwa niliokuwa nikitaka kufanya nao biashara
下落对付他。
ndo wamesababisha hili. Sasa endeleeni kumchunguza mjue yuko chini ya nani. Wanafikiri Choyang labda yuko chini ya mtu fulani. Siku hiyo Choyang alikuwa anatoka anapiga piga story na binti. Wale waizi wakakurupuliwa huko mzee. Na ni kweli hawakukosea. Wale wale walofanya uwizi.
师傅，这边
Wamempiga kifurushi chao babu na mjukuu nduki. Sasa binti hakujua kinachoendelea. Sasa pengine kuna mtu mwingine alikuwa anakimbizwa huko, mara mguu umevunjika, umeshtuka mzee, akawa amebananishwa. Kuna binti moja alikuwa anapita pita pakamteka.
别动！
We!
我就上。
Hey, hey! Jamani msifanye chochote. Wekani silaha chini, humjui mtoto ni mtoto wa bosi nyie. Puzi. Ndio binti ambaye anamzungumzia Ling Sang. Anampendaje?
赶紧走！
Jamani nisaidie.
不是，
Abel Ling Ling.
别激动，你把那个女孩放了，
Utakuwa salama baby, usijali. Nakusaidia sasa hivi.
我一定放了。
Wewe jamaa, mwache huyo. Akamba mbali, nitamtoboa huyu. Kumbe ni mtoto wa mkuu wenu. Sasa mtamkuta maiti sasa hivi. Rudi nyuma.
别拿枪！
Binti anaomba msaada. Choyang alikuwa kwa juu kidogo pale. Yuko na binti bibi wanamuita Nayo Yong. Nasha Yong. Cheki alivyoshuka na mzee huyo. Mkunja, binti akawa salama. Kamkata jamaa mkono. Eti! Wewe. Se, dos. Ah, kilaini tu akakamatwa. Polisi wakawacha waizi husika wakamkamata mtu ambaye sio mwizi, japo ni muhusishwa, anahisiwa. Binti kumwona Choyang, hey, haje kuonaga kijana handsome Hong Kong nzima. We, mwachie.
丽儿，别怕，有我在呢，我保护你。
Uko salama mama?
保护我！
Niache huko.
刚才他抡刀的时候，
Muda wote nimeshikiliwa tu hujafanya kitu. Mtu alionisaidia tompi, asante kaka, pole.
你叫什么名字？
Muumia sana eh.
这个人 住在哪？
Hey, mimi naitwa Ling Sang.
不会有啊？
Babangu ni mkuu, anaitwa Mr. Ling Fong Sang.
啥的？
Karibu sana kwetu jamani. Akaambia asante sana.
一下问出这么多问题，回答你哪一个？
Mimi naitwa Choyang. Wakati mwingine kuwa makini sana. Ambaye niko makini mno.
什么名字？
Nashukuru lakini kwa kuokoa maisha yangu. Kanaongea mzee machepere kweli kweli.
梅先生，谢谢你救了我，我请你吃饭吧，好不好？我们去吃饭。
哎，
Basi twende kwetu. Kwenu akafanya nini bwana?
谁呀？
Ase bro, bye.
哦，我知道了，你是跟徐老。
Bye, achana naye mtu sio mjua unaona eh.
长官，贼的话，我还会救你女朋友。
Okay, asante.
行了，好好照顾你女朋友。
Ila wakati mwingine uwe makini.
啊，梅先生，
Jamani, jamani, sinataka niongee naye. Binti kamwona siku moja tu amemzimikia kinyama.
还不是抓人？
Endelea kufuatilia waizi wawili. Upuuzi nyewe.
蜜儿都走了。
Tulia basi jamaa, anapambana na binti. Binti ambaye niache.
我要回。
Afu kwambia mimi siwezi kukupenda wewe ni mzee eti. Ala.
报告处长，我们搜查了整个院子，什么也……
Wamerudi wanasema mheshimiwa hatujaona. Male wale watu wamepita. Waizi wawili, mzee na kijana.
你不是说
Na wewe mzee umeshindwa. Mzee mwenzako anakushinda.
怎么得到消息的？
报告处长，
Baba mkuu, wameingia msituni.
这个
Lakini bado tutaendelea kuwatafuta hata huko msituni pia. Samahani kwa hili lilotaweza kutokea.
你还告诉谁了？
就报告给您了呀。啊，他们都知道啊。
Ila tukupata uhakika kama ndio au sio, ila tungewapata tungepata majibu kwamba ndio au sio, kwa sababu kukimbia kwa mtu si kwamba ndiye mhusika, pengine anakimbia kwa hofu.
我们传出。
Toka unaongea ujinga.
都听好了，所有人兵分，
Haya, tuseme hiyo operation kwa leo imefeli.
还有出入口，
Wakati mwingine tu makini, aliyekamatwa atatupa maelezo pia.
要把这个到他就能找到59档案。行动。是。
Siku zote Raymond ni mzee wa makelele mingi, fujo mingi, utendaji wake kazi ni feki, hafanyi pasavyo. Waizi wale wamekimbia, wako ndani ya pori. Babu yuko hoi. Na anaye basola eti mzee. Afanye kazi wizi wa vitu vikubwa namna yana zana.
命都没了。咱们的祸根，
Akaambia amekamatwa mmoja, lakini mzigo huu hapa, pesa tunayo.
甚至
Ama sasa location itakuwa shida. Huyu mtu ambaye ametupa kazi, tutawezaje kumpata? Sasa tutakimbia na huu mzigo mpaka lini? Mwenyewe unatakiwa ufikishe mzigo kwa mhusika. Sasa kabla mhusika hajaja kuchukua mali yake, polisi wamewasanukia. Kwa ni ngumu tena kukutana na huyu mtu ambaye aliwapa kazi.
哈金斯上校是警务人员出身，也是一个中国通。他这次是担任美国顾问团的特别助理，但是有情报显示，
Kwa Mheshimiwa Robert kwake ni kazi kubwa kila mara.
生化武器资料来的。
Bado mafanikio.
哈金斯，这家伙来头不小。
Anasema ni mtihani.
一会儿他来就说我听戏去了，今天不回来。
Nilitamani ningempatia askari ninayemwamini kazi afuatilie, lakini sijapata nafasi. Hamwamini sana Raymond, ila kwa sababu bosi ndo amemchagua basi hana mashaka, ana shinda la kufanya. Sasa huyu jamaa aliingia porini kidogo. Nakumbuka ile siku alipokamatwa kuna kikaratasi alikificha ambacho kina maelezo ya kutosha.
Kuhusu marehemu binti.
生命代价。
Sasa nakumbuka siku hiyo alihifadhi sehemu kama hii. Alijua akifika kituo cha polisi wakikuta wanaweza wakamuhisi vibaya. Sijui karatasi na nini kikubwa sana, lakini tutajua. Hasa ndo mission kubwa iliyomleta. Hii inatakiwa ifike mahali maalum, ila hasitoe pasipo kupata uchunguzi wa kina.
把他
Karatasi yenyewe hii hapa. Kaifungua. Basi alichukua kwa kuendelea kuificha, akiendelea kujihifadhi zaidi. Anakumbuka ile siku ya tukio, siku ambapo ile binti alipoteza maisha. Likuja jeshi la watu na walipomwona walimshikia silaha. Walikuwa wanataka hiyo Combat 23 ambaye sasa haijulikani ubinti ambaye ni binti Jingmi alitoa wapi.
怎么样？我要的东
Akawa ukitaka ubinti apate kuwa salama tupatie Combat 23, la sivyo anakufa.
呢？
Basi anakumbuka kwamba aliwaletea. Mara binti alikuwa amehifadhi kwa muda mrefu Combat 23, lakini maelezo yake yameandikwa vizuri tu. Sasa akashika papi kwamba kama mtamwachia ubinti mtasambaratisha hii. Kwa baadaye binti aliachiwa na kile kifaa alikikabidhigi mikononi mwa hao askari walikuwa wamevalia mavazi ya kiaskari. Miongoni mwao ndio ule jamaa wanamuita Ping San.
实验用的是千万万那些战
Baadaye binti alikuwa salama na alimwambia kwamba hiyo ni kitu cha thamani sana,
白鼠一样，成为日本鬼子的
ni kifaa cha teknolojia,
一旦公诸于众，
kikiwa mikononi mwa watu wabaya kinaweza kusababisha madhara makubwa na watu wengi kupoteza maisha.
对他们资料，所以他们没有杀我，
Kwa chochote kinaweza kutokea muda wote kuhusu maisha yangu. Nikukumbushe tu kwamba nisaidie kufanya kwa nafasi yako.
把它拿回来，
Utakwenda ndani ya Hong Kong, utachunguza kwa kina kuhusu hii Combat 26 na kwenda 23 na kwenda kwa nani, na ukigundua wapi pazuri ni wapi pabaya, basi pale pazuri basi shirikiana nao kwa ajili ya usalama wa taifa.
让全
Anaamini kabisa kwamba sio watu wote ni wabaya. Mwamba anakumbuka tu kwamba alimweleza mengi na alikaa kaongea, baadaye usingizi ukampitia. Sasa alipokuja kufumbua macho alikuta binti hayupo, Jingmi.
小玉，
Akawa anamuita Jingmi, Jingmi, Jingmia. Basi akatoka ili kumtafuta sasa hapo mtaani. Umeona eh? Alishangaa kuona watu wengi sana wameshikashika silaha, piga risasi wote. Ndio kipindi hicho tumetoka kwenye masuala ya mafunzo ya kijeshi, hana hata muda. Wale watu wakaanza kumwandama. Tofauti na wale askari walikuwa wamevalia mavazi ya askari, hawa wamevalia mavazi ya kama majambazi fulani hivi. Lakini nyuma pia aliona watu wengine wamevaa mavazi meusi. Alipofika alimkuta binti.
你怎么命了？
Binti akaambia wale watu wanataka kuniua. Sasa wanachotaka wanataka upate karatasi. Kwa ina maana hiyo Combat 23 haiwezi kukamilika pasipo kupata formula yake, na formula yake ilikuwa imeandikwa kwenye karatasi. Ndio hiyo jamaa amepewa ifanyie uchunguzi. Kwa anaandamwa sasa vikali. Fungua! Mwana mambo hayo. Wamegonga mlango na kugonga wewe ikashindikana. Vunja!
走，
Binti ndo akamkabidhi akamwambia shika hii. Nenda nayo Hong Kong, fanyie uchunguzi kama alivyokwisha kukuambia.
一定要！
Aliye sahihi shirikiana naye, wasio sahihi achana nao, uwe makini sana. Na ukumbuke bila hii hiyo Combat 23 uliochukua haina kazi. Formula yake iko hapa, utaratibu mzima huko kwenye karatasi.
我求你了。
Kwa wakati anamaliza kumpa taarifa hizo, geti limekwisha vunjwa, wale askari wakaondoka. Binti akachukua pipe ili kuwazuia wasimdhibiti jamaa. Sasa ilishikwa bereta, alimiminiwa, pigwa mingi kinyama. Basi anakumbuka siku Jiang Ming alipoteza maisha, na ndiyo mission iliyomleta. Kwa karatasi ndo formula Combat 26 iko, lakini bado haitaweza fanya mambo makubwa zaidi, ingawa iko mbali na mikono ya polisi na haijulikani nani anaye mpaka sasa, lakini haiwezi kufanya mambo makubwa kwa sababu formula iko mikononi mwake. Naam, basi hiyo ni sehemu ya pili katika kitu na kita Epifalium Dream. Huyu hapa DJ Mafi kama kawa. 0769 namba za simu 0769010179 na 0655 45 1079. Yeah, kwa kujipatia vigongo vikali. Kila Jumanne tunaachia vitu vipya vipya, usiache kututembelea.